Ni siku ya pili ya ziara ya Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Magu Boniventura Daster Kiswaga, ambapo ziara hii inabisha hodi katika kijiji cha Wita, Kisesa pamoja na Bujora, ambapo Mheshimiwa mbunge anavikusanya vijiji hivi kwa pamoja na kufanya mkutano wa hadhara katika viwanja vya Mkapa vilivyoko katika kata ya Kisesa. Wananchi wanamhoji mbunge maswali mbalimbali katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo barabara, ikiwemo afya, elimu pamoja na umeme. Hata hivyo, Mheshimiwa mbunge anapata nafasi ya kujibu na kufafanua miradi mikubwa ya serikali ambayo inakuja katika eneo hilo la mji mdogo wa Kisesa, ikiwemo mradi mkubwa wa maji. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika viwanja vya Mkapa.
Maji iweze kupungua kwao. Mheshimiwa Mbunge, najua ni msikivu na mpambanaji, na imani tutaenda kupambana kadri iwezekanavyo. Tutahakikisha na Bujora ifikapo mwaka 2020 tutakuwa na maji ya kutosha kutoka Ziwa Victoria. Mheshimiwa Mbunge, mengi sana sitakuwa nao kwa sababu ya muda. Niombe sasa kwa hayo machache, mimi nikuombe sana, utakapopata nafasi wakumbuke wana Bujora, lakini pia na wana Kisesa. Naomba sana, ni kijana mmoja mzuri, ni msikivu, bado unatembea masaa 24 kwa mguu, hujachoka. Kwa hiyo nikuombe sana, lakini Bujora uipiganie kadri iwezekanavyo. Shida ziko mbalimbali, kuna swala ya ajira na nini, na yenyewe jaribu kuiangalia kama inawezekana, lakini pia na wananchi wapo watasema nao walionayo. Mimi kwa haya machache, Mheshimiwa Mbunge.
Ndugu zangu, kwa majina naitwa Michael Kabadi, diwani wa kata ya Kisesa. Leo tunayo bahati sana, mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira. Nina neno moja la kusema. Kwanza la kwanza ni neno la shukrani. Mheshimiwa mbunge, ni kama alichosema kakaangu Mheshimiwa Bunyanya. Unajua sisi Kisesa na Bujora ni sawa na kata moja kwa kweli. Niseme tu mambo yetu ya wana Kisesa na Bujora yanaingiliana, ni sawa na kata moja. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tunaendelea kushukuru sana kwa yale unayoyatenda, na ninaomba sana umfikishie salamu hizi Mheshimiwa Rais kwamba wana Kisesa na Bujora wanakushukuru sana. Hebu mpunge mikono ya kuashiria kwamba mnashukuru Mheshimiwa Rais. Nadhani umeona shukrani hizo, naomba uzifikishe. Pamoja na mazuri ambayo kwa kweli tunaendelea nayo, Mheshimiwa mbunge, tumefanya mambo mazuri, nadhani watu wanajua. Tulipoingia madarakani kituo cha afya hakikuwa hivyo leo, lakini leo kituo cha afya kiko tofauti. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, tunakushukuru sana, pamoja na wenye viti wa kamati na mheshimiwa madiwani kwa kutunga mkono. Kituo cha afya leo kiko kinaendelea na hali nzuri. Bwana wabarikini sana kwa kazi hiyo tunaendelea nayo. Lakini kama si hivyo, shule zetu zinaendelea kuboreka. Shule ya Wita leo ni kama unavyoiona. Mheshimiwa diwani hapo Dereli amesema. Lakini na sasa tunao ujenzi wa high school ambao tunaoendelea nao sasa. Tunaomba sana wananchi, Mheshimiwa mbunge wamejitahidi sana kwa kweli, mpaka hapa tulipo tunaendelea vizuri. Mpaka leo tuna madarasa mawili pamoja na ofisi ambavyo viko tayari. Na sasa tunaenda kuanzisha bweni la kwanza. Kwa hiyo si jamani, tupigane makofi hata kwa hilo. Lakini jambo ambalo mheshimiwa mbunge tulisimama hapa, si unajua ukiniondoa tu mimi Michael Kabadi, anakuja Kiswaga, watatu ni nani? Magufuli. Na sisi ndio tuliopewa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watu wangapi? Watatu. Watu wa Kisesa hapa nafikiri sura zao unaziona zinasema hali ni mbaya kwenye swala la maji. Ni kweli au si kweli? Na mimi siku moja, Mheshimiwa Kiswaga, naomba nikwambie, wakati tunaomba kula, nafikiri nilisema kitu kimoja. Mama mmoja juzi amenikumbusha, aliyerudi diwani ukayomba Olokeka tuladuma kupandika minze ulekala langwa Kiswaga ihatu napandika minze kutowela kine. Mama huyo alinikumbusha sana. Na leo kwa sababu wewe upo hapa leo, tunajua kila mtu na bosi wake, si ndio jamani? Mimi bosi wangu ni Mheshimiwa Kiswaga, wewe bosi wako ni Mheshimiwa Magufuli ambaye ulimuomba barabara akakupa. Leo na mimi wana Kisesa utakaposimama wanategemea wapate majibu mazuri kwenye swala la maji, si ndio jamani? Nimekumbusha swala la umeme.
Diwani, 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 hebu fupisha muda wako.
Sasa niombe hivi Mheshimiwa mbunge, watu wana hamu ya kukusikiliza na kukuwasilishia matatizo yao moja kwa moja. Mimi sasa kama diwani wa kata husika, ninaomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa halmashauri, lakini ninaambiwa kuna mwenyekiti wa vijana naye anataka kusema neno.
Katibu wa vijana. Katibu wa vijana wa chama.
CCM oye! Ni katibu wa vijana huyu.
Nyinyi niwasikilize tena, halafu nizungumze yale ambayo bungeni tumeyasema. Kisesa oye! Wita oye! Kwa sababu nikizungumza ya kwangu halafu nyinyi mnayo ya kwenu, haitapendeza kweli, si kweli? Kwa ni vizuri nikawasikiliza, hata kama ni watu wachache watawawakilisha wengine. Kwa niombe kwamba kabla mimi sijazungumza jambo lolote, mwenyekiti wa kijiji aweze kuwaruhusu maswali
Wewe kama mbunge wetu, tuliletewa kitu kutoka Denmark ambalo liko jengo lake limeshamalizika pale Seketule, inaitwa kwamba tuwekewe kitu ambacho kinafanya wananchi wote, kuna kizungu ambacho kinatumika X-ray. X-ray imetoka Denmark, lakini katika upokeaji imepokelewa na kamati ya hospitali pale na kihifadhiwa katika kanisa la Bujora ambayo ilipokea ni paroko wa Bujora akiita mhoja, lakini hiyo X-ray mpaka sasa haijaonekana iko wapi. Kama we mbunge.
Langu mnapotengeneza au zinapotengeneza barabara hizi na wakandarasi wawepo wahusika wasimamizi katika barabara hizi.
kwenye kontena, baadaye akaja kuwakabidhi watu wa halmashauri, na hiyo x-ray iko halmashauri, wala haijauzwa. Ikikamilika tu leo jengo letu tunaleta x-ray pamoja na vitu vingine. Hilo lipo, wala haijaibiwa wala haijauzwa. Siwezi kusimama hapa mimi nikasema uongo. Kisesa oye! Umezungumza, kila anayekuja anaahidi maji. Mbunge aliyekuwepo aliahidi maji, na wewe umekuja umeahidi maji. Ni kweli. Na wote mliozungumza maji, nisikilizeni kwa makini. Ndugu zangu, nchi hii ni kubwa. Wilaya ya Magu ina vijiji 82, ina kata 25. Makao makuu ya wilaya yalikuwa hayana maji. Sasa unapoweka vipaumbele, unapewa kipaumbele mojawapo, huwezi kupewa vipaumbele vyote. Lakini nataka tu niwaambie ndugu zangu wana Kisesa, swala la maji, na kuna mama mmoja amesema wamefiwa watoto wao, na akaniomba pia kwenda kuangalia eneo la chanzo cha kisima. Kwa kweli hakuna kiongozi asiyehitaji wananchi wake wapate maji. Hawa madiwani hawa kila siku wananisumbua. Mimi mwenyewe nikipita hapa Kisesa kila siku wananieleza. Hata alipokuja Mheshimiwa Rais anapita kwenda Bariadi, mlimweleza watu wa Kisesa. Nataka niwaombe. Mlipomwambia Mheshimiwa Rais na mimi bungeni kusema maswali mara kwa mara na kuchangia kwenye bajeti, nimepata uwezekano wa kupata maji. Sasa maji ambayo tutayapata, tumepata bilioni 20 Yatatengeneza maji ya kuanzia Utimba kuja Rwangima kwenda Usagara, na tenki kubwa litajengwa Bujora ambalo litasambaza kata yote ya Bujora ilivyo mpaka huko, litasambaza kata yote ya Kisesa mpaka Igegemaja, litasambaza kwenda Mwahole mpaka Isangijo. Na juzi Mheshimiwa Rais alilisema hilo, hatua liliyopo sasa hivi wameshatangaza tenda, wameshafunga tenda, wameanza kufanya valuation. Ninapozungumza valuation, wameanza kufanya tathmini ya kwamba hawa walioomba nani apewe tenda, na hatua hiyo imefika pazuri. Hata wakati nakuja hapa nimeongea na mkurugenzi wa MWAUWASA, hata siku ile pale Isangijo Rais alisema nina kitabu kizima cha miradi ya maji ya Magu. Nikizungumza hapa muda utanishia.